Msikilizaji, hujambo? Karibu katika kitabu chetu kutoka maktaba. Leo ikiwa ni sehemu ya mwisho ya Shetani wa Kibuki. Msimulizi wako ni mimi Fathia Abeid. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Kijasho chembamba kikamtoka, tumaini la uzima likarudi tena. Nikamwambia, pole na sulubu za dunia, tutakuwa washindi. Naye akatikisa kichwa kuniunga mkono. Nikamwambia, hakika haki itasimama, itasimama kwenye haki na wajihi wake. Akatabasam, nami nikashuka kwenda chini kumalizia kuandika kitabu changu cha Dunia Shimo la Kiza. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Baada ya kuwinwa zaidi ya mwaka mmoja, wenye vichwa wakafungua sikio lao, wakasikia sauti ya mnyonge. Faili ya rufaa yake likapelekwa Mahakama Kuu. Mshindo wa shauri hili lilisambaa kwenye vijiwe vya wapiga soga. Huko ndiko kwenye washindani, wapishani na wakinzani wa maneno. Makundi mawili ya jamii yalionekana kujenga tabaka na watu wa mji huu. Kilio, simanzi na huzuni ziligubika jamii. Wengi walibakia kuhoji ikiwa Faudhi ndiye aliyetuhumiwa kwa mauaji na sasa yupo kifungoni. Sasa haya yanayoendelea chanzo chake ni nani? Wengi walihusisha serikali, ila mimi nilipingana nao wazi wazi. Maneno yalikuwa yakisikika kila kona. Serikali ilichoka kusingiziwa uongo kila dakika. Ila wapo walioamini hivyo, waliamini kwa 100% bila ya chembe ya shaka. Kwenye kizimba cha mahakama ya rufaa akasimama akiwa na tabasamu la matumaini, nywele zake fupi na kidevu cheupe kisicho na shina la ndevu. Jaji akaziomba hoja za pande mbili. Hoja zikahojiwa, kila mmoja akijitahidi kumridhisha jaji kwa hoja zake. Mungu si mtesi kwa waja wake, yeye ndiye mwenye huruma na kuhurumia waja wake. Ukumbi ulinyamaa wakati watete wa Faudhi kusema, Mheshimiwa Jaji, ninaomba wewe na mahakama yako uridhie ushahidi wa kiteknolojia kama jambo hili lipo sawa. Mabishano makali yakazuka baina ya wakinzani. Bwana Jaji, naomba ushahidi huo usiruhusu kesi hii kuingia kwenye mrengo wa teknolojia. Hii ni kinyume na kanuni, sheria na katiba yetu. Kwa kulinda maslahi mapana ya taifa, ushahidi huo hautotusaidia kitu. Kwanza, kuna uwezekano mkubwa kuingiliwa. Imetosha, naona maelezo yamekuwa mengi, alisema jaji. Upande wa utetezi mnasemaje? Aliongezea jaji. Bwana jaji, maneno ya wakili yanapoteza muda tu, hayana ukweli wowote. Endelea kutoa ushahidi, alisisitiza jaji. Kwenye kioo kikubwa ukutani, mambo yakawekwa hadharani. Ushahidi wa video uliowamaliza kabisa Afande Kasimu na Farida.
Huku hakimu akiandika dondoo akijaza kurasa moja baada ya nyingine. Alipoinua kichwa akavua miwani. Ushahidi ukakamilika. Kesi imeghairika hadi kesho kwa ajili ya kusoma hukumu, alisema hakimu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Kesi ya bandika bandua, siku ya pili, kiasi cha saa 8 kamili, jaji akaingia mahakamani. Faudhi alisimama mbele akionekana ni mtu mwenye kufikiria hatima yake. Hata mimi niliungana naye. Hakika gamu ulizivamia nyoyo zetu. Faudhi alikaa kimya huku akivuta pumzi kwa ndani na kuziachia. Jaji alizipitia karatasi zake kwa muda kama wa dakika 20. Kisha akavua miwani, akaitazama hadhira, kisha akatania. Oho, kumbe nachelewesha jambo la watu. Hadhira ikatabasamu. Kisha akarejesha tena miwani, akatoa maelezo ya hukumu kwa dakika 30. Kisha akaisoma hukumu. Kutokana na ushahidi uliotolewa na mahakama ya pande mbili na vielelezo vyao, ikiwemo video, sauti na vinginevyo, mahakama imeridhia pasi na shaka kwamba Mahakama Kuu ilidanganywa na pia kuegemea ushahidi wa kimazingira pekee kumwingiza Bwana Faudhi makosani. Pili, mahakama ya rufaa imejiridhisha kwamba kuna dalili za mamlaka nyingine kuingilia kati muhimili wa mahakama. Hivyo, mahakama ya rufaa ilitoa onyo kwa mamlaka hizo ya kwamba mahakama ya rufaa inamwachia huru Bwana Faudhi bila masharti yoyote, na mahakama hii inawapa maagizo mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua za kinidhamu watu wote waliosababisha taharuki hii kwa taifa. Chereko na vifijo vikahanikiza mahakamani. Faudhi alinitazama huku akitabasamu, akaniambia, hakika tumeshinda sote. Nikamkumbatia na kumpongeza. Tuliwaacha watu na shetani wao wakihuzunika. Nilisema kimoyomoyo, wache watulie, sindano itoe dozi. Niliwaona kwa macho yangu wakilia. Yao hayakunihusu. Nikafanya yanihusuyo, nikamchukua Faudhi tukaondoka. Alishakata tamaa kabisa. Kifungo cha maisha ni mfano wa kutoona tena. Ni kama maisha ya buriani, ila nilighairi kumpeleka Mbweni. Nikiamua tuende Mkunazini nyumbani kwa ami yangu. Tukabadili nguo. Tukenda mkahawa wa Lukman, kisha nikamtuma dereva teksi akamfuate Fadia. Haikuwa shida kwake, kwani alikuwa akituchukua mara kwa mara. Haikuchukua muda akawasili. Nikaamua kumficha Faudhi. Sikutaka apate mshtuko kabla ya kula. Tulipokuwa pamoja tulizungumza habari nyingi za matarajio na matumaini kwa Faudhi. Hapa ndipo nilipopataka. Nikamuuliza, hivi utafanyaje ukimwona Faudhi yupo huru? Alinitazama kisha akaniambia, Ben, unauliza karafuu Pemba? Hapo ni furaha kuelekea mbele. Hiyo ndiyo itakuwa dawa ya sononeko langu. Niliinama chini kisha nikamtazama Faudhi aliyekuwa kighorofani. Nikamwashiria kuteremka. Kwa sababu Fadia aliipa mgongo ngazi, haikuwa rahisi kumuona hadi alipokaa kitini. He, Mungu wangu, Mungu wa maajabu, Maajabu ya Yusufu yametokea tena. Nitakuhimidi daima, alisema Fadia. Alikuwa kama amechanganyikiwa. Watu wote walimshangaa mkahawani. Yote haya hayakumpa tahayuri. Aliendelea kufurahi. Hapa kulika tena, furaha ya kumuona Faudhi ilitosha kwake. Siku ya kwanza na mara ya kwanza kwa Faudhi kuiona damu yake, mtoto wa kiume. Mimi ndiye niliyemwita jina la Hakim. Hakim ndiye alisababisha uchungu wa mazazi yake kwa sababu ya hukumu yake. Mtoto wa mwaka mmoja. Baada ya kukaa na kutulia kidogo, niliona umuhimu wa Fadia kurudisha mahusiano na Bifarashu. Nilizima ukimya nikamwambia, Shem, ninahisi sasa ni wakati wa kuwa pamoja na Bifarashu na kuahidi kulisimamia. Hebu fumba macho uzione fadhila zake kwako. Kuna la kubisha hapo? Fadia alinisikiliza kisha akalia. Hakika Ben, umenena kweli. Bifarashu amekuwa mzee. Aliniunga mkono Faudhi. Hakika anataka kulelewa. Baada ya mashauriano kupita, tulikubaliana kwenda kwa Bifarashu. Jumamosi, kwa kumbukumbu yangu, ilikuwa mwezi mosi mfungo 8. Baada ya sala la asiri tukaelekea Urumzi kwa Bifarashu. Tulikuwa mimi, Fadia, Faudhi na mtoto wao. Tuligonga tukafunguliwa mlango na mtumishi wake. Bibi mtanashati hakuficha tabasamu kwetu. Nashukuru Faudhi kumleta ndugu yako tena. Faudhi naye akajibu, na mimi samahani kwa yaliyotokezea. Nakiri kufanya kosa kwa yaliyotokezea. Bifarashu alimtazama usoni Faudhi na kisha Fadia. Akaonekana kama kutatizwa na jambo. Ndipo nilipoyarukia mazungumzo yao. Mama, kila binadamu hutenda kosa, bora ya mkosa ni mwenye kutubu. Machozi yalimtoka. Kisha kwa kwikwi akasema, usemayo ni kweli, ila hutegemea na kosa. Hivi unajua Faudhi na Fadia ni ndugu wa baba mmoja? Jambo halikuwa jambo tena. Wote wakafumba midomo yao, wakapigwa na butwa. Wakainamisha macho chini tu, huku machozi yakiwalengalenga. Chakula kikanajisika kikawa haramu kuliwa. Faudhi na Fadia wakashindwa kutazamana. Aibu na tabu alizokwisha zipata Faudhi hazikuwa haba, ila wao si wakosa. Hakika wamelazimishwa kutenda. Silioni kosa lao. Wakutupiwa lawama ni mzee Awadhi Karama na wazee wenzake, kwani hawakujua mficha uchi hazai. Ndiyo maana kwa Bifarashu likawa mzigo mzito. Nilihisi kwamba kwa hili asingelihimili tena. Alipitishwa kwenye bahari nzito yenye kima kikubwa cha maji. Bahari hii imefurutu mawimbi makali na makubwa. Nikasimama nikamwambia, hili si jambo zito sana. Aibu yake lazima tuidhibiti sisi, tukitaka tutaweza. Naomba tusimshirikishe mtu jambo hili, tulimalize wenyewe. Nikamwita pembeni Faudhi ambaye amechanganyikiwa. Nikamwambia, Usiamini la kuambiwa. Nikamburura kwa mkemia mkuu, twende tukapime DNA, ukweli utapatikana hapo. Faudhi hakuwa na jinsi, alikubaliana na mimi, lakini lazima tumshirikishe Fadia jambo hili. Mimi sikupingana na hoja yake. Pia nilimshawishi Fadia akubali, naye akakubali. Niliwapiga watu changa la macho, nikatumia uzoefu wangu wa kikazi, nikaziwasilisha sampuli mbili za nywele za Fadia na Faudhi. Nikaviwasilisha kwa mkemia. Majibu yakatoka. Na hakika vipimo vikaondoa shaka kwamba wao ni ndugu wa damu. Lipi la kufanya kuiziba aibu hii? Halikuwapo. Hata mimi pamoja na ubingwa wangu kutatua tata zilizotatishwa nilishindwa. Ila kwa jambo hili likawa jabali au mwamba wa bahari. Ila Faudhi alikuja na jawabu kichwani. Ben, naomba unistiri kwa hili. Nipo tayari kutoa nusu ya mali yangu kukupa wewe na Fadia. Nilimtazama kwa huruma kisha nikamuuliza, kwa nini utoe kiasi chote? Kwa nini utoe kiasi hicho cha mali? Akajibu, naomba umstiri ndugu yangu. Ni jambo zito kwangu. Kwanza sikuwa na mpango wa kuharakia ndoa kwa kipindi hiki. Nilikuwapo sana sana kwenye ubechula. Ila kila siku zilipokwenda, huruma iliniingia na kushindwa kulikataa jambo hili. Ilinibidi niseme tu. Mshauri Fadia kama atakubali. Alimshawishi naye akakubali. Huu ndio udugu. Ulikuwa na kujikita kwenye nyoyo zetu. Tuliishi hadi tulipomzika mama yetu Bi Farashu baada ya kupata mshtuko wa moyo. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Dola haina rafiki, naye ikamgeuka Afande Kasim. Wanakibuki wenzake wakamkanuka pia. Sheria zikachukua mkondo wake. Chumba alichowekwa Faudhi ndicho alicholala. Mtanza moyo humtanza, naye akatanzwa akatatizika. Magwanda aliyoyategemea na kujivunia sasa yameingia kiwavi, hayavaliki tena. Alitamani Farida awe naye, lakini wapi? Majuto ni mjukuu, mwishowe huja kinyume. Hii ndiyo dunia, na uzito wa dunia ukainamia kichwa chake. Akamwona kama Farida amemsimamia, naye maneno yakamtoka. Ni wewe, ni wewe ndiyo kamange uliotoka kwenu Mpeketoni kujaangamiza maisha yangu. Nitazame, si wewe ulionifanya niache familia yangu, watoto, mke na mzee wangu. Ona Farida, ona leo nakwenda kuangamia kwa dhambi zangu. Akaangusha kilio. Lau kama majuto yangelimfaa mtu, yangelimfaa Firauni wakati wa mauti yake. Yeye ndiye aliyepambana na Musa akamkubali dakika ya mwisho wa uhai wake, lakini alichelewa kama alivyochelewa Afande Kasim. Majuto yakabaki kuwa mjukuu. Farida alichanganyikiwa. Pesa alizomwibia Faudhi zilimalizika. Akawa mkopaji pasi lipa. Akawa anashinda kwenye kibuki hadi wenye kibuki wakamchoka. Dunia ikampiga akapigika. Si yeye alikuwa akiringa kwa sura na umbile lake? Watu wamemtumia mpaka wakamchoka. Alibadilishwa jina akaitwa Pata Sote. Sasa limsaidie nini?
Naye hakuweza tena kuhimili sindikizo la dunia. Aliona bora aipe mkono wa buriani. Hapo ndipo alipotafuta kamba, akataka kujimaliza mwenyewe. Kabla ya kufanikisha, akaonekana, wewe unataka kutuachia mzoga hapa? Hii haiwezekani, lazima uende kwenye mkono wa dola. La kuwa haliwanwa. Naye alibaki kutazama tu akiwa na kipande chake cha kamba. Njia aliyoipitia Afande Kasim naye akaipita, kwa kesi ya kutaka kujidhuru kwa kitanzi. Haya ndiyo maisha ya wengi watendao wenzao. Si simulizi zipo nyingi za vitabu tuaminivyo. Haikuacha Taurati, Injili, Zaburi wala Kurani. Mtanzaji matatizo hafi pasi mtanza. Siku ya mwisho kumwona Farida alikuwa na pingu mikononi, akiingizwa kwenye ndege ya Kenya Airways, huku Faudhi akilia kwa uchungu. Msikilizaji, usikose kusikiliza kitabu kitakachofuata katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Na huo ndio mwisho wa Shetani wa Kibuki. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Hadi wakati mwingine, usikose kuwa nami katika kitabu kitakachofuata. Kwa heri.